Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Na leo ningependa tubattle kuhusiana na faida za movement ya Sugu antivirus. Ilikuwa ina faida au ilikuwa ina hasara tu kwa generation nyingine ambazo zilifuata nyuma baada ya ile movement ya antivirus? Movement moja ilikuwa ya kihip hop kwa ajili ya ukombozi wa hip hop, lakini kwa mtazamo wangu mimi, usifate mtazamo wangu mimi, na wewe unaweza ukasema mtazamo wako. Kwa mtazamo wangu mimi naona ile ni movement ambayo haikuwa na faida yoyote kwa generation inayokuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa haijalenga kumwelimisha MC kama muziki ni biashara. Ilikuwa inamlenga MC kwamba atambue yeye ni mtu wa kupewa support, anatakiwa apewe support, akienda sehemu apewe support. Sawa, support ni kitu cha msingi, lakini alitakiwa afanye movement ambayo itamjenga mtu kuwa yeye, kusimama yeye kama yeye, kuna misingi ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeleta madhara makubwa sana. Kuna generation ya watu wanaimba miaka 10 hawajawahi kutoka, hawajawahi kufanya nini. Wapo wanajiita ma underground king, walitoka nyuma ya zile movement za antivirus. Kwa sababu gani? Hawakujifunza kuwekeza kwenye kitu walichokuwa wanakifanya. Waliamini wao wataenda studio watarekodiwa bure kwa sababu wana vipaji, wataenda radio nyimbo zitapigwa bure kwa sababu wana vipaji, kwa sababu ndio kitu kikubwa walichokuwa wanakipigania. Lakini ukiangalia generation hizi za hapa mbele, tayari vijana wameamka. Yani anatoka tu, lakini anajua kabisa muziki ni uwekezaji, anawekeza hapa, anatafuta wadau wa kumshika ambao anaweza akafanya nao biashara. Naamini kabisa kuna watu wanaimba miaka 10 lakini hawatoki kwa sababu tayari ile zana ya kutaka kusaidiwa ipo kwenye vichwa vyao, hawajaweza kuiondoa, na wanajua kabisa nikipeleka ngoma Clouds itachezwa. Sio hivyo, haujalipia kitu chochote, haujafanya issue yoyote, haiwezi kuchezwa kihivyo. Sijui kama mimi nitakuwa sahihi au vipi, lakini ni moja kati ya movement ambazo naamini kabisa ziliua ubongo wa ma MC wengi sana, wakaishia kuwa tegemezi. Haikuwatengeneza ma MC wajisimamie wao na wajitengeneze kwenye misingi ya biashara. Kwa hiyo ni moja kati ya movement ambayo kiukweli Sugu alifanya movement, alikuwa na nia nzuri ya ukombozi wa hip hop, lakini imekuja kuumiza sana vijana wengi. Kuna vijana wengi sana ukipita mtaani ana rap, anafanya nini, lakini ukiangalia hana uwezo wa kuwekeza chochote. Hata ile 500 buku anayokunywa kila siku mtungi aiwekeze basi ili kusudi aje kuilani biashara yake. Hawezi, anaamini tu kwamba kipaji chake kitamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba watu watamshika mkono, watu watafanya nini. So hiyo ilikuwa ni zana mbovu kabisa na mbaya ambayo imeumiza sana watu wengi. Na sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu ukiangalia vijana wengi wa Bongo Flava kama kina Platform, kuna kina Dayo, kina nani, watu wengi wanawekeza, wanapata watu ambao wanaingia nao bia, wanafanya nini, wanafanya biashara za muziki, na sio ile kutegemea kwamba unasubiria fulani akupeleke sehemu fulani, fulani akufanyie hivi. Yani ile support ni kitu kizuri, lakini kuna muda lazima na wewe uwe umejipanga kusapotiwa. Umeona? Kwa hiyo antivirus wewe ulikuwa unaichukuliaje kama ulikuwa mdau wa hip hop wa miaka mingi? Najua mtu akiongelea antivirus ni movement walizifanya kina Sugu, lakini baadaye Sugu alikuja akapatana na Ruge na movement ikawa imeishia pale, yeye akapatana, ila kuna wale wengi ambao walifata mkumbo, waliendelea kukaa upande huo huo wa kuchukia media na vitu vingine kama hivyo. Vijana wengi hata waliokuwa hawajui Clouds hajawahi kufika hata Dar es Salaam, kwa sababu ya movement ile pale iliwapelekea kuamini kwamba radio zinabana. Radio zinabana. Na kwa nini? Kwa sababu hata wao wenyewe radio walikuwa hawaweki wazi kwamba wasanii wanatakiwa wapei kitu chochote kidogo ili kusudi ngoma zao zichezwe. Labda DJ wanahitaji pesa, kila unapoenda panahitajika pesa. Kwa hiyo kuna vijana wengi waliacha shule wakaja kukimbilia mziki, lakini mziki unahitaji pesa, kwa sababu watu walificha ule mfumo wa pesa kuonesha wazi kwamba ili uingie kwenye mzunguko wa mziki lazima uwe na pesa kidogo. DJ anahitaji pesa.
Ukienda media wanahitaji pesa ili ngoma yako ichezwe kwenye TV, kuna kijipesa lazima uwe unatoa vipesa, pesa vidogo vipo vingi, lakini watu hawaambii watu ukweli kuhusiana na hilo. Kwa hiyo leo nitaka tubato kuhusiana na hicho kitu. Wewe kama msanii mdogo, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo? Ila huwa ile zana ya kusema kwamba unataka sapoti bila kitu chochote mkononi itakuchelewesha zaidi. Bora uwe na kitu mkononi afu unaenda sehemu kwamba nahitaji kitu changu kifike sehemu fulani, hiyo inaweza ikakusaidia ndoto zako zikafika. Sikiliza, watu wengi waliofika wametoa kidogo kitu, sio bure, wasiwadanganye watu, iko hivyo bana. Na hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Kama huja subscribe akaunti yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa bana, mpaka wakati mwingine tena.